Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa utajiri wa mali za risasi na damu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Nilimjulisha sister ambaye mpaka wakati huo alikuwa hajanipa pesa yake ya mtaji aliyoniahidi tangu nikiwa Moshi. Aliniuliza kama nina uhakika wa biashara ya duka ninayokwenda kuifanya. Nikamwambia ndiyo. Akaniambia sawa, na mimi bado napigana kwa ajili yako. Nikishapata tu nitakupa. Nikamwambia sawa. Mpango wangu niliutengeneza kwamba nitakuwa naishi pale pale dukani. Yaani upande mmoja frame, mwingine kwa nyuma jirani na ukuta na lala. Bidhaa za kwenye kibanda changu ziliingia upande mmoja tena kwa sehemu, na sikuwa na pesa yoyote baada ya kulipia frame. Duka langu lilinitia aibu maana lilipwaya. Mafremu yalikuwa wazi. Mtu akipita barabarani ilionekana sio duka bali ni chumba tu kilichokuwa wazi. Hata hivyo sikukata tamaa. Nilianzisha mpango mmoja, nilikuwa nanunua vitu vya mikononi mwa watu kwa bei ya chini na kuuza bei ya faida. Na siku moja usiku kuna kijana aliniletea makreti 4 yenye chupa tupu za bia. Nikamlipa shilingi 10,000 tu, akaniachia makreti 4. Hapo wastani wa kreti moja ni shilingi 2,500. Nilijaza bia kreti zote tatu. Nikaanza kuuza bia moja moja kwa wateja wa dukani. Siku moja jamaa mmoja aliniletea dumu la lita 20 limejaa mafuta ya kupikia. Akaniuzia kwa shilingi 12,000 tu. Wakati dukani ningenunua kwa shilingi 30,000 kwa wakati ule. Nilinunua nikawa nauza kwa kupima kwa mteja mmoja mmoja wa mtaani. Nikawa natenga pesa ya mafuta pembeni. Yalipoisha nilipata shilingi 60,000. Kwa hiyo faida yangu ilikuwa shilingi 45,000. Ndipo nilipoanza kupata akili mpya kwamba kumbe naweza kujaza duka langu kwa kununua bidhaa mikononi mwa watu. Niliwafuata vijana wa mtaani na kuwapa dili hilo, kwamba mtu akipata bidhaa yoyote inaweza kukaa dukani na kuuzika, aniletee, nitatoa pesa. Bidhaa zilianza kumiminika dukani kwangu. Siku nyingine ile nafungua duka tu, na wakuta vijana wawili wana katoni tatu za sabuni ya miche. Nilinunua zote, wakaondoka na furaha. Huo ndio ukawa utaratibu wangu. Duka langu likaanza kujaa. Frame zilizokuwa wazi zilizibwa na bidhaa. Mpaka wakati huo sikuwahi kumuuliza mtu yeyote aliyekuwa akiniletea bidhaa kwamba anapata wapi. Walikokuwa wanapata mimi sijui wala sikutaka kujua. Siku moja mbele ya duka langu nilimuona yule bwashe Mchaga wa kule jirani na dada yangu anapita. Yule ambaye nilifanya kazi kwake kwa miezi 4. Alikuwa akitembea kwa miguu mbele ya duka langu. Nilitoka kumsalimia. Aliponiona akaja hadi dukani kwangu. Aliniuliza kama niliacha kazi kwenye malori. Nilimwambia niliacha ndani ya mwezi mmoja tu. Akasema si nilikwambia mimi, ile kazi ngumu halafu mshahara mdogo kabisa. Akaniuliza swali lingine. Kwa hiyo umeajiriwa hapa? Si afadhali ungerudi kwangu kuendelea na ile kazi yako? Nilimjibu hili duka ni langu mbona. Alishtuka sana kusikia hivyo. Alipofika alisimama kwa dharau kwa sababu alijua anafanya kazi kwa mtu. Lakini nilipomwambia ni duka langu alishtuka na kukaza macho ndani. Akaniuliza mtaji amekupa dada yako? Nikamjibu nimepambana mwenyewe, hakuna hata senti 5 ya dada. Akasema acha bwana.
Alinishika mkono huku akiwa ananivuta kama ishara kwamba nimsindikize anaondoka. Tulishuka ngazi wote. Tulipofika mbele kidogo akasimama akaniambia, wewe nakuona jasiri sana. Ndiyo maana nilikupenda sana. Kama ungeendelea na mimi naamini pia ungekuwa na duka kupitia mimi. Akaendelea kuniambia, bidhaa zako za bure unapatia wapi? Swali hilo lilinitatiza kidogo. Bidhaa zangu za bure napatia wapi? Nilimuuliza Bwashe, maana nilizoea kumwita Bwashe. Bidhaa za bure ni bidhaa gani? Akasema, yani Bwashe, umefungua duka kwa kutegemea bidhaa za kwenye maduka kama yale nilikuwa nakutuma. Nikamwambia ndio. Akasema, fanya juu chini, kesho uje dukani kwangu ili nikupe njia ya utajiri wewe. Nikufundishe jinsi ya kulijaza duka lako. We ni mwanaume bwana. Na kweli yule Bwashe licha ya kuwa na duka kubwa pia alikuwa na miradi kama mitano hivi. Duka lenyewe lilikuwa na vitu vingi sana, hadi vifaa vya ujenzi kwa pembeni kama mabati, simenti, misumari na kadhalika. Hata siku alizokuwa anakwenda mwenyewe kufungasha bidhaa zake, alikuwa anatumia gari lake mwenyewe. Basi niliagana na Bwashe nikimwahidi kwamba kesho yake ningekwenda dukani kwake akanipe hayo maarifa ya kulijaza duka langu. Na alipoondoka niliendelea na biashara yangu, lakini nikiwa namuwaza sana Bwashe na kauli yake ambayo ilikuwa ikijirudia rudia kichwani mwangu. Nilitamani sana siku hiyo ipite ili kesho yake ifike, niende kwa Bwashe nikajifunze hayo mambo. Nakumbuka ilikuwa usiku wa saa 5. Nikiwa najiandaa kufunga duka, maana katika maduka ya mitaani mimi ndio nilikuwa nachelewa kufunga. Simu yangu ya mkononi iliita. Mpigaji alikuwa Bwashe, nilipokea haraka sana akaniambia, Bwashe, kesho usikose, njoo saa 1 asubuhi. Nilimjibu nitakuja Bwashe. Sitafungua duka mpaka nije huko kwanza. Akasema atanisubiri. Ilikuwa asubuhi ya saa 12 kesho yake. Tayari nilikuwa nakaribia dukani kwa Bwashe. Nilipofika nilikaa nje kumsubiriaje kufungua duka. Muda huo huo nikamwona anakuja dukani kwake. Tulikaa nje ya duka na Bwashe akaanza kwa kuniambia, Bwashe, mambo makubwa hayaji kirahisi rahisi tu. Nataka kukufundisha kitu. Akaendelea kuniambia, bidhaa za madukani zinapatikana mchana, lakini pia zinapatikana usiku. Asubuhi duka linaonekana limejaa, watu wanashangaa. Akaniambia, acha uvivu. Kama upo tayari nenda kafungue duka usiku uje. Usiku huwa unafunga duka saa ngapi? Nikamjibu saa 5 usiku. Akasema muda mzuri sana huo. Ukishafunga duka tu njoo. Tutakwenda kuchukua bidhaa mahali, lakini acha uoga. Wewe nakuona ni jasiri sana. Naweza kukiri kwamba Bwashe alisomea mambo ya kisaikolojia kwa sababu ni kweli katika watu majasiri mimi ni mmoja wao. Hata wakati naondoka Moshi kuja Dar es Salaam, wengi walisikitika kwa sababu mimi nilikuwa mbabe hata kwa vibaka, wahuni wote au vijana wasioenenda vizuri au kuonea wanyonge. Nilikuwa nashughulika nao kisawasawa. Mfano, sisi kule Kilimanjaro tuna mmea unaoitwa Isale au jani la Isale. Jani la Isale Wachaga hulitumia kuombeana sana msamaha. Mfano, hata mtu ukimfumania na mke wako, akija kukuomba msamaha huku ameshika jani la Isale, huna jinsi. Lazima umsamehe tu. Hata kama moyo wako haukubali msamaha wake, ni mila na desturi. Siku moja kijana mmoja alimpa mimba mwanafunzi wa jirani yetu. Wakati watu wanafanya mpango wa kumkamata ili kumpeleka kwenye vyombo vya dola.
Yule kijana akachukua jani la Isale na kuongozana na babu yake kwenda kwa wazazi wa binti kuomba msamaha. Mimi niliingilia kati. Nilikwenda kunyang'anya jani na kulitupa. Nikamshinikiza baba wa mwanafunzi aliyepewa mimba kwenda polisi. Baadhi ya wazee walinitafuta kwa siri na kunipongeza kwa kusimamia haki ya binti. Nimetoa mfano huo mdogo ili kuonesha ni jinsi gani nilivyojasiri. Ni jinsi gani sio mwoga. Hata ndugu zangu wanajua kuwa mimi Emma sikuzaliwa mwoga. Ndugu wengi walikuwa wakishindwa na jambo zito linalohitaji maamuzi magumu. Walinitumia mimi kumaliza kila kitu na kuweka mambo sawa. Basi nasisitiza kwamba nimetumia mifano ili kuonesha mimi ni mtu wa namna gani. Siogopi mimi na wala sijali kitu. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.